Sikuwagi hivi siku zote, si mnajua? Lakini ni neema ya Mungu inafanya nini? Inafanya kazi. Bazu, najua tumeongea kwa simu siku mingi, you are a great man in this nation. Pigeni huyu mkurugenzi makofi. Thank you so much. Apart from inspiring people from Central, watu kama sisi umetu inspire. When you started today, nitafanya joke moja. But I have a confession, it has been disturbing me since I was a 4-year-old kid. Kindly allow me to do that. Wacha nipige joke ndio tukienda hapo tukue serious. Si ndio? Unajua mimi napenda kusema ukweli Bazue. Ukitaka kujua mtu ni kabila gani, wacha kushinda umeangalia, oh, mtumishi umevaa rangi mingi, wewe ni Mluya, sijui wewe ni MC Jesse unatingiza kitambi, wewe ni Meru. Ah ah. Angalia vile mtu amekaa. Angalia vile mtu anatembea. Angalia vile mtu anasimama. Utajua mtu ametoka. For example, ukiona mtu amejishika hivi, huyo ni Mluya, amekula amechoka. Ukiona mtu ameweka mkono kwa mfuko, huyo ni mtu kutoka Central, anajua ule ako karibu sio rafiki, anything can happen. Ukiona mtu amesimama fua, huyo ni Mkisii anashindwa customer amiwa atatokea wapi Amosi. Mimi niliandika Bible. Hata nikiandika mtasoma. Do I look inspired? Apart from Bazu. Bazu, naomba unisomee verse First Chronicle chapter 12 verse 18. At least wewe ukisoma wataamini. Before tufike hapo, the first person to be mentioned in the Bible alikuwa anatoka hapa Kenya. Hallelujah. Tutasaidia hii dunia mpaka ijiwe. The first black president wa America alikuwa anatoka wapi? Tulisaidia US ama hatukuwasaidia? The deputy president wa USA ni mweusi, ni mama anaitwa Kamala Harris. Kamala ni Mluya. Hallelujah. Tumesaidia US ama tujawasaidia? Saa hii prime minister wa UK ni Mkenya. Si mnamjua? Huko Australia tuko na senator anatoka hapa Nyeri, mama, ni ukweli? Saa hii speaker wa bunge wa Canada ni Mkamba. Hallelujah. The first person to be mentioned in the Bible alikuwa anatoka kwetu Western. Alikuwa anaitwa Habakuku. Huyo ndio Mluya wa kwanza. The second person alikuwa anatoka hapa kwa kina Churchill Ukambani. Pigieni Churchill makofi. Alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar. Huyo ndio Mkamba. Mtu wa tatu alikuwa anatoka hapa kwa kina Raila hapa Nyanza, alikuwa anaitwa Nicodemus. Huyo ndio Mjaluo. Haleluya. Mtu wa tatu mnamjua, anafanyanga tuna celebrate Easter, anatoka hapa kwenyu Central, anaitwa Judas Iscariot. Haleluya. Bazu, nifungulie hiyo. Saidia Bazu na mic. Hiyo First Chronicle chapter 12 verse 18. First Chronicle chapter 12. Alafu mnaonanga watu huku nje mnasema, oh, sijui mtu amevaa aje, sijui mtu anakaa aje. Wacha msikie Biblia. Msaidie na microphone. Akona wewe ni Bazu wenyewe. Haleluya. Na napokea upako yako ya kuwa pastor. Haleluya.
Eh?
First Chronicle chapter 12 verse 18.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
No. Naomba ya Kisungu ndio tukue.
Yo, iko hapa.
Nisome. Inaweza niharibia kazi.
Kizungu kwa hii kanisa ni ya Keisla.
Iko tu.
Then the Spirit came upon Amasai,
Masai ni Mkenya ama si Mkenya?
Hey! Hey! Igwe! Igwe! Tuendelee.
Alafu mnaona Masai mnasema, oh, Masai inashuka, Masai hako kwa Biblia. Alafu ukimalizia hapo mbele kidogo alikuwa nani?
who was chief of the captains.
Masai? Wachia hapo. Kwanza alikuwa chief. Na ndugu yangu kuja. Najua hapa kuna DCI, kuna polisi, tafadhali mimi kitu nasema sijui. Hata mkinishika mnashika hewa. Sawa sawa.
Sasa
Unajua ukienda Amerika vitu zinafanyika huko ni tofauti, si ni ukweli? Hata vile Obama, Obama akikuja hapa una feel ulikuwa na Obama. Una feel ushasoma na Obama. Na ni gazeti unamuonanga na TV. Lakini vile anajiintroduce, ndugu yako hebu introduce Obama.
basi kidogo.
Githugu, leo nimekupata.
Welcome to Kenya, President Obama, Barack Obama. Aya, hakuna shangwe. Welcome to JCM.
Alafu unajua Obama anakuanga mjanja. Akienda mahali anajifunza lugha huko unasikia ni aje? Wase. Guy. Vitima. I want to take this opportunity to welcome all of you here at JCM TV. Thank you so much, Bazu, for all of you, for the work you're doing to these people. Thank you for empowering and encouraging people. Thank you so much for coming. Thank you. God bless America. God bless Kenya. Sasa introduce, nimesema kitu tunasema sifanye nini? Introduce the fourth. Na sijui kwa nini the fourth macho yake ilikuwa red na tie zinafuata.
Wa Kenya. Welcome to JCM Church, Uhuru Muigai Kenyatta, our president.
Yeye hakuwaga na mambo mingi. Ndugu zanguni, kaka zanguni, nyanya zanguni, washenzi wanguni. Asanteni kwa kuja, Mungu awabariki. The fifth.
Hey! Hey! Na mnajua tuko kwa serikali, si ndio? So tunakaribisha nani? Tunakaribisha nani? Na tuko kwa serikali?
Nimesema sijui kitu nafanya.
Sawa. Welcome to JCM, our president, Sam William Samoei Ruto.
Hawapotezangi masaa, ni kuvunja rekodi. Alafu unajua the president akiwa anakuaga na kakaratasi yake, hakuwagi na written speech, si ndio? Na hata akiongea anakuaga amejicompose, lakini yeye sasa shida ni emotions zikimshika hapo hapo anamalizana hapo hapo. Nasikia yaani ni ujinga mmengoja hivyo. Unasikia? We. Unasikia? Niki. Why are you checking? Unasikia? Majamaa, ninataka kuwauliza swali moja my friends. Huyu jamaa wa vitendawili anasema hatufanyi kazi lakini ni sawa. Sasa introduce huyu wa mwisho, anapenda kujiapisha. Na usimame hapo. Sijui kitu nafanya nini?
Ha, uzuri tuko kanisani. Hatuko kwa chache, tuko kanisa. Bas.
Na usoke hapo nyuma kidogo.
Wapi hapa?
Nyuma ni huko ni mbele.
Nyuma hivi.
Hapo.
Mabibi na mabwana, washirika wa JCM, tukitaka sasa kumwalika former Prime Minister Baba. Wapi makofi ya Baba? Baba! Baba! Baba!
Sijui kitu nafanya nini? Huyu anasemanga kitu mnafanya lakini hamukusikia. Aya. Kitendawili. Siku ya leo tunaenda kuwafanyia wamama na wazee, tutawafanyia. Wewe ukitoka hapo unajipata kwa tear gas. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. E Papa unijaze roho Niweze kumshinda shetani.
Baba unijaze roho
Timu ya mpira ikiitwa Liverpool, nikani itaitwa Matumbo Pulu. Arsenal. E Papa unijaze roho niweze kumshinda shetani. Oh, ni wa Arsenal. Ay, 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 ay. Kwani Mungu ananionyesha kitu na sijui?